Habari nyingine wa Tanzania, ni siku nyingine tena ambayo sisi Steam Generation Company Limited tumekuja na podcast ambayo tulikuwa tukiwahi kuifikiria, lakini ni podcast ambayo imechukua muda mrefu na ni podcast ambayo tulikuwa tunategemea tuanze toka Januari, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, basi tumechukua nafasi hii kuweza kulaunch podcast siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 7, katikati kabisa ya mwezi na ya mwaka. Lakini jina la podcast ambayo najua wengi mnaweza kama mnafikiria, kwa sababu najua kwamba tunafahamu kwamba Steam Generation kuna product nyingi na kuna event nyingi na kuna matokeo mengi. Leo tunakwenda ku launch podcast ambayo inaitwa The Outcast. Na dhamira kubwa ya Outcast ambayo siku ya leo tutakuja kuzungumzia na mtaalamu hapa Mr. Simon Silino, ambao mnakuwa mnajua, mmekuwa mkimuona kwenye mitandao yetu, mkimuona kwenye video zetu katika product ya training, lakini vile vile hii ni sehemu mojawapo ya kuanza na kuweza kufungua milango mingine, na tunategemea basi podcast hii ambayo sisi tunaita ni pilot itakuwa ni podcast nyingine kwenda kufungua milango mingine na session zingine na mambo mengi kabisa. Tutakwenda kuzungumza mambo mengi kabisa, ila kabla ya kuanza kuzungumza, ningependa nitumie nafasi hii kumkaribisha naye pia Simon na kuweza kujiintroduce na kuweza vile vile kutuambia na kutupa maono, kwa sababu yeye ndiye alibeba maono kwenye hii session ya podcast, na kwa nini jina ambayo aliamua kusuggest na ofisi tukakubaliana tukaona kwamba ni jina zuri na ni jina kuweza kutumia. Kwa nini tuliamua kuita jina la Outcast? Simon Silino, karibu kiongozi.
Asante sana Mr. Mani. Asante sana kwa ajili ya podcast hii. Unajua katika mazingira ya kawaida podcast, hizi podcast za video au audio zinakuwa zina target tofauti tofauti. Moja, msikia? Moja wapo ya target hizo ni kufikia walengwa fulani kwenye jamii, sio? Na tumeona kwamba podcast nyingi zimekuwa zikifanya hivyo. Na katika miaka ya karibuni Tanzania, kulingana na mabadiliko ya kimtandao, hizi podcast zimekuwa nyingi. Na believe me, zimewasaidia watu wengi. Lakini pia target nyingine ni masuala fulani ya finance. Unaona? Ukiachana na masuala ya finance, masuala fulani ya recognition. Hakuna binadamu ambaye hapendi ku recognize. Lakini sasa ukichunguza vizuri kwenye kila jamii, kunakuwa na mtu au kundi la watu. Ukiachana na kundi la watu au mtu, kunakuwa kuna ideas. Zaidi ya ideas, kunakuwa kuna personalities au tabia fulani ambazo hazikubaliki au hazijapokelewa vizuri na kundi fulani kubwa la watu.
Sahihi kabisa, sahihi.
Yeah, it doesn't matter kwamba hizi idea ni nzuri au mbaya, lakini tu ni aina fulani hivi ya watu, ideas, belief system, dreams, si ndio hivyo?
Sahihi.
Ambazo kwa kuwa tu hazipo sana yani kwenye mitandao ya jamii au sio normal among people, zinakuwa zinawekwa pembeni.
Tunasema Waswahili wanasema wanaziweka kapuni, wanazitenga hivi.
Ehe, wanapiga chini. Hii bana hii. Sijaiona kokote hii. Hata kwenye movie sijai kuiona. Wewe ni nani?
Acha basi.
Hata wazungu wenyewe hawajafikiria yani. Wewe ni nani unaamini hivi?
Hivi labda nikuulize Simon hapo hapo, unataka kuniambia kwamba katika mtazamo wa jamii, na kwa nini jamii inakuwa inaogopa sana kupokea mawazo mapya kutoka kwa watu?
Ndio. Naenda huko mtaa. Naenda, that's very beautiful question. Umeona sasa? Sasa ideally tukasema hivi vitu sasa, hivi vitu hivi outcast, yani vitu ambavyo viko outcast.
Vimetengwa.
Ehe, vimetengwa pembeni na vyenyewe vinahitaji nini? Sauti, mtu fulani kuwasemea. Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Kwa hiyo sasa tukaja na idea hii kwamba kwenye hii meza, kwenye hii podcast tutadeal na vile vitu au na wale watu, tutachunguza kiundani vizuri, tutaongea na wale watu ambao kwa namna moja wamewekwa pembeni au idea zako kichwani unaona kama hazi sound na watu wengine, ziko tofauti kidogo, yani ukajiona kama umekuwa outcasted. Ehe. Hence the podcast. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna essence nyingine za podcast, lakini podcast hii ipo kama therapy.
Okay. Kwa hiyo tunakuja kupata session kwamba kumbe sio tu Mwenendo wa trending kwa sababu kuna podcast then Steam Generation itakuwaje na podcast. Hapana, ni lengo ni kuja na podcast yenye element za therapy. Kumfanya mtu ambaye anayetuangalia na hata mtu mwingine ambaye anayetusikiliza kupitia platform zetu, basi kuweza kufahamu kwamba ni sehemu pekee ambayo anaweza kuenda na kusikia sauti yake na akasikika sauti yake na kupitia kwamba kujiona kwamba kumbe ninayoyapitia kuna watu huwa wananiwakilisha jinsi ndio ninavyojihisi na jinsi na mimi nitafute namna ya kuweza kuwasilisha kwa watu wengine ambao wasioweza kunielewa.
Safi. Safi. Safi kabisa.
Safi sana, safi sana.
Hii ndo session yenyewe. Yaani ndo hii ni therapy session. Tupo hapa kusudi wewe usijisikie kama uko peke yako. You're not an outcast. You're just special in the way ambayo group kubwa la watu halijatambua bado. Yeah.
Sawa sawa. Basi na mimi kitu kingine ambacho nilikuwa natamani kuweza kufahamu, kwa sababu najua ndio episode ya kwanza kabisa ambao wenyewe wazungu wanaita ndio pilot ya kwanza kabisa.
Yeah. Ndio. Pilot, pilot.
Labda kuweza kuelewa hivi kundi la watu ambao ni ma outcast, hawa ni watu wanakuwa wana tabia gani katika jamii?
Sasa bana, yani wanasema hii niweze kuelezea vizuri outcast inakuwaje, ni kwamba hata wewe ushakwenda shule, ushakuwa shule, darasani nini, darasani ushakuwepo, kwenye kundi lingine la watu kanisani ushakuwepo, si ndio hivyo?
Sahihi. Sahihi.
Ofisini, si upo ofisini?
Sahihi kabisa.
Ehe. Kuna labda kwenye michezo, kuna watu fulani hivi ambao akiwepo mnaweza msijue, asipokuwepo mnaweza msitambue. Ehe. Kwa hiyo outcast ni kile kitu ambacho kimewekwa pembeni na group kubwa la watu. Kwa mfano let's say kazini, si ndio hivyo? Tupo kwenye ofisi kubwa ambapo kuna watu wengi, si assume hata kama watu wapo bright namna gani, hata kama wako yani good looking, kuna mtu tu ambaye anaona kama anakuwa anawekwa pembeni. Na hii kabisa ni unaweza ukaangalia biologically ni kama natural selection fulani. Hata unaweza ukaobserve hata kwa wanyama. Ehe, hata ukiangalia kwenye mimi actually napenda sana wanyama. Yeah.
Okay.
Most of the stuffs nazojua mimi nimejifunza kwa wanyama kwa sababu wako primitive. Ehe, yani wako primitive, hawana ile conscious mind ya mbele ambayo sasa ninavyosema ni kwamba wewe ukiwa unakula mfupa unajua kwamba unajua unakula mfupa.
Ah.
Yaani unajua kwamba unajua unakula mfupa.
Sahihi.
Ehe, lakini mbwa anajua anakula mfupa basi. Lakini hajui kama anajua anakula mfupa.
Kama nakula mfupa.
Ehe. Kwa hiyo sasa hii outcast hii ya kuwatenga watu fulani kwa namna fulani, hata kwa wanyama pia unaweza ukaiobserve kwamba kuna mtu fulani tu labda amekosa quality fulani, labda kuna huyo simba yani kwa manyoya yake yamekaa upande fulani vibaya, au ana rangi fulani, anaweza katengwa, au hata fisi. Ukiona kwa fisi unaweza ukaobserve yani umetoka kwa namna fulani tofauti, wanakutenga, unakuwa outcasted. Na ukiwa outcast kwa wanyama is worse. Kwa sababu gani?
Acha masiara.
Serious, unategemea pack. Umeona? Kwa mfano effectiveness ya simba kuwinda sio ile nguvu, strength aliyokuwa nayo. Na I tell you, success rate ya simba ni 3/10. Yaani katika zile hunts 10 wanazozifanya wanaweza kufanikiwa kwenye 3, na hapo wako wengi. Akiwa mmoja ndio ile chances zina drop significantly. Sasa imagine sasa kwenye ile kundi la simba wamekufanya outcast. Unakufa na njaa. Kama utakufa na njaa, utakuwa attacked na fisi. Ehe, kwa hiyo sasa utaiona hiyo trend mpaka kwa sisi huku, ehe.
Ndio kuanzia pale.
Unakuta kwa tu mtu fulani hana certain features ambazo let's say kwa mfano kwa kipindi hichi ambazo zina trend, kwa maana yake automatically unakuwa outcast.
Mfano mimi na mfano mmoja, kuna baadhi ya wafanyakazi aliwahi kufika hapo ofisini.
Kwa ehe. Eh.
Huyu mfanyakazi alikuwa na kasoro moja ambayo kwa mazingira ya ofisi na jamii ya ofisi, wafanyakazi wengine walikuwa wanamuona yuko tofauti kidogo. Mfanyakazi ambaye alikuwa ametoka chuo na ukisoma CV yake anaonyesha alifanya field kwenye kampuni moja kubwa kidogo. Lakini yule mfanyakazi alikuwa hajui kabisa kutumia email. Yaani ukimfungia ile system ya Outlook na aweze kucommunicate, kuandika email na kujibu wateja na kuzungumza na partner wetu, ilikuwa ni ngumu sana. Sasa ililazimika yule mfanyakazi aweze kuwa attach kwa masinia wake au wafanyakazi wengine waweze kumsimamia na kuweza kumwelekeza.
Nakumbuka yule mfanyakazi mara nyingi huwa tuna session za ofisini hapa za one on one therapy. Sasa ilibidi mimi niende nikachika zungumza naye. Kwa nini hii sehemu na struggle sana? Maana ni kwa kila kazi nikikupa either uweze kutuma email kwa haraka kwa mteja, ujibu kwa haraka, lakini muda wa kuresponse unakuwa ni mdogo. Kaja kuniambia kila mtu ambaye nilikuja kumuomba hanifundishe, alikuwa hakuna mtu anampa time attention.
Alikuwa
Sasa ikafika stage yeye anataka kuomba jambo jingine, wakawa mshamlebo kwamba huyu mtu wa email, huyu anajua kutumia email.
Yeah.
Kwa hiyo ilimpelekea ugumu sana mpaka nadhani mpaka alikuja kuadapt, ndo baadaye akaanza kumuona sasa hata ule uchangamfu na ile appetite ya kuja kazini iliongezeka. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho zungumzia kitu kwamba kama ulivyosema kwamba ili binadamu kama ni hatuna tofauti na wanyama, na wanyama ni wanaishi katika formality ya group, in which means kwamba kama ukiwa tofauti na group, rahisi sana group kukutenga na ni ngumu sana kuendelea kufanya ile survival yako katika mazingira yako mwenyewe.
Kuweka pembeni. Exactly, yeah. Unaona, unaweza ukafikiri kwamba kuna tofauti kubwa sana kati jinsi wanyama wanavyoishi porini na binadamu ambao tunavyoishi mijini, lakini ukichunguza kiukaribu sana kuna similarity kubwa sana. Mojawapo ni mambo kama ya survival, si ndio hivyo? Assume na wewe niongee kwenye mazingira ya kawaida sana. Una huyu mdada, si ndio hivyo? Kuna vitu ambavyo vinaendelea siku hizi, kuna sifa fulani mdada inabidi awe nazo ili awe achukuliwe kama normal member of the society. Nishawahi kuona post somewhere anasema kama mdada mzima hauna kitu hiki, sasa bora ufe tu, si ndio hivyo?
Sahihi,
Au mwanaume mzima au upo hivi, na ukichunguza zile features ni zile features ambazo mtu unaweza kanao, yani